Kiongozi wa kidini wa Tibet Dalai Lama ameomba radhi baada ya video yenye utata inayomuonesha akimbusu mdomoni mvulana mdogo kusambaa mtandaoni. Video hiyo inamuonesha Dalai Lama akimbusu mtoto huyo mdomoni na kisha kutoa ulimi wake nje akimwambia mtoto huyo aunyonye. Ofisi ya Dalai Lama imeomba radhi kwa mtoto huyo pamoja na familia yake. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, maelezo hayo yanasema: kuna video ambayo imekuwa ikisambaa inayoonyesha mkutano wa hivi karibuni baada ya mvulana mdogo alipomuomba Mtakatifu Dalai Lama kama anaweza kumkumbatia. Mtakatifu anatamani kuomba radhi kwa mvulana huyo na familia yake pamoja na marafiki zake wengi duniani kote kwa maumivu ambayo maneno yake yanaweza kuwa yamesababisha. Mtakatifu mara nyingi huwatania watu wanaokutana nao katika njia isiyo na hatia na ya utani, hata hadharani mbele ya kamera. Anajutia tukio hilo. Video hiyo inamuonesha akimwambia mtoto huyo, nyonya ulimi wangu, huku akiwa ameutoa ulimi nje. Hata hivyo, mtoto huyo hakufanya hivyo, japo awali alimbusu mdomoni. Tarehe na sehemu gani tukio hilo lilitokea haijafahamika bado. Hii ni video ambayo kutokana na maadili hatutoweka hapa. Katika description ya video nimekuwekea link ambayo itakupeleka kwenye website ambayo video hii wameiweka. Kutoa ulimi nje ni moja ya njia salamu huko Tibet, lakini watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamechukizwa na kitendo hicho cha Dalai Lama mwenye umri wa miaka 87 sasa. Dalai Lama huyu wa sasa ni wa 14 na jina lake halisi ni Tenzin Gyatso. Alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1935 huko Taktser, Tibet. Yeye ni kiongozi wa kiroho wa dini ya Budha ya Tibet na ni kiongozi wa kiroho wa jamii ya Tibet. Tenzin Gyatso alitambuliwa kama Dalai Lama wa 14 mnamo mwaka 1950 akiwa na umri wa miaka 15, na amekuwa akiitumikia jamii ya Tibet na kuwa sauti ya amani, uvumilivu na upendo duniani kote. Kama Dalai Lama, yeye ni mwalimu wa kiroho na kiongozi wa kisiasa wa Tibet ambaye amekuwa akijitahidi kutetea haki za binadamu, uhuru wa kidini na utamaduni wa Tibet.